Wetu wa leo, maafisa mawasiliano serikalini wameniomba nikuombe utapokea tuzo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kuimarisha sekta ya habari, demokrasia nchini, uwazi, uhuru wa kutoa maoni na kupata taarifa nchini. Tunatoa tuzo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutambua mchango wa Rais Samia kwa kurudisha heshima ya tasnia ya habari nchini. Tumeacha kufanya kazi kwa hofu. Tunajua safari ni hatua. Tunajipanga Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tutakapokuwa tayari tutamuomba Rais akutane na sisi tuyajenge kwa pamoja. Tukikamilisha mkakati, tukajipanga vizuri, tufikishie salamu. Tutamuomba akutane na sisi ndani tuzungumze naye. Na kwa sababu anatupenda tuna hakika atakubali maombi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatoa tuzo hii tukitambua kazi kubwa aliyofanya kwenye demokrasia na uwanja wa siasa nchini. Amevunja rekodi. Juzi amekwenda kwenye maadhimisho ya Umoja wa Wanawake wa Chadema. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Tunatambua mchango huo. Lakini wanasiasa waliokuwa wamekimbia nchi wamerudi. Tunatambua kazi nzuri inayofanywa na rais. Tunatoa tuzo hii tukitambua mchango wake katika kuimarisha uwazi kwa mambo yanayofanywa na serikali yake. Tumeshuhudia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha zinakopwa, zinatangazwa hadharani, zinakwenda kufanya nini. Uwazi mkubwa kabisa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatoa tuzo hii tukitambua mchango wake katika kuhakikisha Watanzania wanakuwa na wigo mpana wa kupata taarifa za kweli na sahihi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatoa tuzo hii kwa kutambua mchango wake mkubwa katika kurudisha furaha, amani, umoja na mshikamano kwa jamii ya Watanzania, lakini kwa kazi nzuri anayoifanya hata nje ya mipaka yetu. Na sisi ni mashahidi. Kesho kutwa anakuja makamu wa rais wa nchi kubwa duniani Marekani. Ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo rais wetu anafanya nje ya mipaka ya nchi yetu. Tunaomba utufikishie salamu kwa mama kuwa sisi maafisa habari serikalini tumemwelewa, tunamwamini na tunamuunga mkono kwa dhati. Tumemwelewa, tunamwamini na tunamuunga mkono kwa dhati. Anaishi anayoyasema na anayoyatenda kwa ustadi mkubwa. Tumeielewa falsafa yake ya maridhiano, kuvumiliana, kufanya mageuzi na kuijenga nchi kwa pamoja. Sisi tumemwelewa, maafisa habari, Watanzania wamemwelewa na dunia imemwelewa, na tunamwombea afya njema na kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo yangu marefu, naomba sasa nikukaribishe rasmi kufanya mambo matatu. La kwanza, utuzindulie jarida maalumu la nchi yetu ambalo linaeleza miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan madarakani na serikali ya awamu ya sita.